Wafu wako wapi? Kumekuwa kuna zana nyingi na mafundisho mengi potofu juu ya waliokufa, kwamba wanakwenda wapi baada ya kufa. Wako watu wanaamini ya kwamba aliyekufa ana uwezo wa kuendelea kufanya ibada akiwa kaburini. Wako watu wanaamini ya kwamba aliyekufa anaweza akaongea na mtu au watu walioko duniani. Wako watu wanaamini ya kwamba aliyekufa anaweza kuongea na aliyekufa mwenzake. Na wako watu wanaamini ya kwamba aliyekufa anaweza kuongea na Mungu. Hiyo ni imani miongoni mwa imani za hawa waliokufa. Wengine wanaamini ya kwamba aliyekufa anasikia pale mnapolia, anasikia na anajua fulani alii kwa msiba wangu huu, na anashindwa tu kusema, lakini anasikia. Haya ndiyo maimani ambayo yako leo duniani na watu wanaamini hivyo. Sikiliza somo la leo, utapata kuelewa ya kwamba mtu akifa anakwenda wapi. Msomaji wangu, tuanze na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Nabii Musa, sura ile ya 3 aya ya 17 hadi aya ya 19. Twende kazi.
Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza
na ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale.
nikisema usiale,
Aha.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Ardhi yote imelaaniwa kwa ajili yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake,
Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Adamu ya kwamba kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako, ardhi imelaaniwa na utakula kwa uchungu mazao ya ardhi. Twende
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
sawa.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Sasa hapa anasema michongoma na miba itakuzalia. Twende.
nawe utakula mboga za kondeni.
Anaagizwa baada ya kula matunda ambayo alikuwa anakula pale awali. Tulijifunza siku moja hapa ya kwamba hoteli ya Mungu kabla kushuka duniani, chakula kilikuwa ni matunda. Hapa sasa Mungu baada ya dhambi kuingia, anamwambia Adamu, utakula mboga za kondeni. Twende msomaji.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho sasa la uso wako utakula chakula. Aha.
hata utakapoirudia ardhi
Hata utakaporudi katika ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
kwa maana u mavumbi wewe,
kwa maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
nawe mavumbini utarudi.
Hivi ndivyo neno linavyosema ya kwamba tulipoangalia somo la kwanza, tulikuwa tunaanza tarehe 5 mwezi wa 10. Somo hili lilituambia wewe ni wa thamani, kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu aliuchukua udongo akaufinyanga, na baada ya kufinyanga kikapatikana kiwiliwili cha mwanadamu. Baada ya kupatikana kiwiliwili, Mwenyezi Mungu akapuliza pumzi ya uhai ndani ya kile kiwiliwili cha udongo, mwanadamu akawa nafsi hai. Na hivyo mwanadamu anapotokwa na pumzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amesema katika maandiko ya kwamba anarudi katika udongo ambao katika huo alitwaliwa. Aha. Biblia ndivyo inavyotuambia ya kwamba waliokufa wanarudi katika udongo. Jioni ya leo nilikuwa pale wanaita makaburini pale Fuoni.
Au maeneo ya Kwerekwe, tulikwenda kumsindikiza mdada ambaye alijinyonga. Inasikitisha sana. Jana tu mdada alijinyonga. Nikashuhudia mchungaji mwenzangu, maiti inaingizwa katika kaburi, na baada ya kuingizwa maiti katika kaburi akafukiwa na udongo. Jioni ya leo nimeshuhudia hicho kitu. Sasa tuiulize Qur'ani kwamba hivi aliyekufa na aliye hai, hawa watu walio hai na mtu au kiumbe kilichokufa vinakuwa sawa sawa au haviwi sawa sawa? Kitabu cha Msahafu wa Qur'ani sura ya 35 aya ya 19 hadi ya 22, Allah anateremsha ujumbe kwa Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, anasema na kipofu na mwenye kuona hawalingani. Aha. Wala giza na mwanga havilingani. Aha. Wala kivuli na joto havilingani. Aya ya 22, wala hawalingani walio hai na maiti. Hakika Mwenyezi Mungu humsikilizisha amtakaye, wala wewe si wa kuwasikilizisha waliomo makaburini. Leo kuna watu wanapokwenda makaburini kuzika, wanaiambia maiti, kanisalimie baba yangu aliyekufa, nisalimie babu aliyekufa, tangulia na mimi nakuja. Asikii chochote. Allah ameteremsha ujumbe kwa mtume wake kumwambia ya kwamba kipofu na anayeona hawawi sawa, anayeona awi sawa na kipofu, lakini giza na mchana au mwanga haviwi sawa, na hata kivuli na joto haviwi sawa, na wala hawalingani walio hai na aliyekufa. Mimi hapa ningekuwa nimekufa nisingeweza kuhubiri. Na ndio maana maiti anapokuwa amekufa unamvua manguo yake yote, wala astuki na wala aoni kwamba anayenivua ni mwanaume au mwanamke. Hata wenzetu ndugu zetu wanamkafini kwa maana ya kumwondoa uchafu uliomo ndani ya tumbo. Hajui hata kama mguu akaupinda hivi, hajui hata kama wakamfanya chochote, hajui. Kwa hiyo aliyekufa na aliye hai hawafanani. Tuangalie kwanza namna ambavyo Adamu aliumbwa. Nilisema katika maelezo yangu machache, ila nataka nikupe aya kadha ili kupata ushahidi, usio kasema maalim ametoa maneno tu ya mdomoni. Tuangalie kwanza namna mwanadamu alivyoumbwa ili tujue anapokufa nini kinatoweka. Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 inasemaje? Msomaji wangu, twende.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Sasa Mwenyezi Mungu wakati anaumba wanadamu alimfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Aha.
akampulizia puani pumzi ya uhai,
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Hivyo ndivyo mwanadamu wa kwanza alivyoumbwa. Twende tuangalie nini kinachoendelea, kwamba kwa nini tunakufa? Kwa nini tufe? Hili ni swali la msingi, ili ujue ndugu yako alikufa kwa sababu gani, baba yako alikufa kwa sababu gani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 hiyo hiyo aya ya 16 hadi ya 17. Kwa nini tunakufa?
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Sasa Mwenyezi Mungu anamwagiza Adamu akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti katika bustani unaweza ukala,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
usile, usile, kwa Kwa maana siku utakapokula
Aha. Ndiyo. Kwa maana siku
matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kamata hilo neno. Mungu anamwambia Adamu ya kwamba siku utakapokula huo mti ambao nimekukataza matunda yake usile, utakufa hakika. Umemaliza mpaka aya 17 eh? Asante sana. Kamata hilo neno kwamba mwanadamu kilichomfanya afe ni kuto kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, kuto kusikiliza amri za Mungu. Ndiyo, soma nami katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 7. Msomaji wangu, twende.
Basi nyoka alikuwa mwerevu
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote waliokuwa katika mwitu,
kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Aliowafanya Bwana Mungu.
aliyowafanya Mwenyezi Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambiaje? Ati hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba matunda ya miti ya bustani yote yasiliwe.
msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambiaje nyoka?
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Matunda ya miti ya bustani twaweza kula ati. Aha.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Lakini matunda yaliyo katika mti wa katikati wa bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Aha.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Sasa nyoka anamwambia mwanamke, anamwambiaje?
hakika hamtakufa,
Anasema hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa
Sasa mwanamke alipoona ya kwamba ule mti unafaa kwa chakula, unapendeza machoni,
ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
nao ni mti unaotamanika kwa maarifa,
basi alitwaa katika matunda yake akala,
akatwaa katika matunda yake akala. Aha.
akampa na mumewe, naye akala.
Akachukua lile tunda akaenda nalo kwa Adamu akampa ili yale. Aha.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wote wawili wakafumbuliwa macho, wakajigundua ya kwamba wako utupu, wakatafuta majani ili wastiri aibu yao.
wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mitini wakajifanyia nguo.
Sikia, kumbe sababu ya kifo ni mwanadamu alipoacha kusikiliza maagizo ya Mungu. Mungu alitoa maagizo katika bustani ya Edeni, nini kiliwe na nini kisiliwe. Akaweka mpaka ya kwamba matunda yote yaliwe, lakini mti wa katikati matunda yasiliwe wala yasiguswe, kwa sababu siku utakayokula, Mungu anasema utakufa hakika. Kamata hilo neno, utakufa hakika. Shetani yeye akamwendea Bi Hawa akamwambia ati, unapotumia neno ati, hilo neno lilianza kwa Shetani Ibilisi. Akasema ati Mungu amesema matunda bustani yote msile. Hawa akasema no, Mungu kasema tule matunda yote, ila huu wa katikati huu Mungu amesema tusile, kwa maana tukila tutakufa hakika. Shetani akasema hamfi hakika. Kuna kauli mbili hapa pinzani. Kauli ya Mungu anamwambia Adamu utakufa hakika. Shetani anamwambia Hawa hamtakufa hakika. Kwa hiyo imani ya kutokufa hakika ni ya Ibilisi Shetani. Ama imani ya kufa hakika ni ya Mwenyezi Mungu muumbaji. Ndivyo maneno ya Mwenyezi Mungu yanavyosema jioni ya leo. Ndio, kabla ya kula tunda Mungu aliwakataza. Soma tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 15 na 17. Neno la Mungu linasemaje?
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Sasa Mungu akamtwaa huyo mwanadamu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni ailinde Na kuitunza.
ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Akamwagizaje? Anamwambiaje? Anasema matunda katika bustani yote unaweza ukala,
walakini matunda ya mti
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
wa ujuzi wa mema na mabaya usile, usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
Naam, siku utakapokula matunda ya mti huo, Mungu anasema utakufa hakika.
utakufa hakika.
Ninakazia hii kauli ili uielewe. Ukimsikia mtu anasema mtu aliyekufa hajafa hakika, hiyo kauli aliyeanza kuisema ni shetani. Kauli ya Mungu anasema utakufa hakika. Hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu. Je, baada ya kufa au alipokula lile tunda huyu Adamu alikufa au hakufa? Soma nami kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 22 hadi ya 24. Je, baada ya kula alikufa au hakufa? Soma pamoja nami Mwanzo 3:22 hadi 24. Twende msomaji wangu.
Bwana Mungu akasema,
Mwenyezi Mungu akasema,
basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu
basi mwanadamu huyu amekuwa sawa na sisi,
kwa kujua mema na mabaya,
kwa kuyafahamu mema na mabaya.
na sasa asije akanyosha mkono wake
Sasa asije akanyosha mkono wake akayachukua matunda ya mti wa uzima akala, alafu akaishi milele.
akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni
Ndiyo. Sasa Mwenyezi Mungu akamtoa huyo Adamu na Bi Hawa katika bustani ya Edeni,
ailime ardhi ambayo
akampeleka akalime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
katika hiyo alitwaliwa.
Kwa hiyo rudia tena,
Basi akamfukuza mtu huyo. Basi akamfukuza huyo mtu.
aya ya ngapi unasoma msomaji?
24.
24. Anza tena.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi
Ndiyo, Mungu akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi
upande wa mashariki wa bustani ya Edeni,
upande wa mashariki wa bustani ya Edeni,
na upanga wa moto uliogeuka huko na huko
na akaweka upanga wa moto ili huyu mwanadamu asije akavuka ule mpaka ambao Mungu aliuweka,
kuilinda njia ya mti wa uzima.
akiulinda ule mti wa uzima. Mwanzo sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 12. Tunataka kuangalia ya kwamba je, baada ya kula tunda walikufa? Nataka kukuambia jambo hili. Kibiblia vifo viko vya aina mbili. Kuna kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho, na kifo cha pili ni kifo cha kimwili. Adamu alipokula tunda ambalo Mwenyezi Mungu alimkataza, alikufa kiroho, na ndiyo maana alipokuwa amekula akajiona yuko uchi, akaenda kujificha. Na wakati kabla ya kula haikuwa kawaida yake kujificha. Na alipoitwa na Mungu, Adamu uko wapi? Aliogopa sauti ya Mungu kwa sababu alikuwa amekufa kiroho. Na kifo cha pili kilichotokea, soma nami kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 13. Msomaji, twende.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Sasa Kaini, watoto wawili hawa wa Adamu, mmoja anaitwa Kaini, akamwambia ndugu yake Abeli,
twende uwandani.
twende uwandani.
Ikawa walipokuwa uwandani,
Sasa walipokuwa katika uwanda,
Kaini akamwinukia Habili nduguye
Kaini akamwibukia Abeli ndugu yake akamuua.
akamuua. Bwana akamwambia Kaini,
Sasa Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Abeli ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasemaje? Sijui, mimi kwani ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, umefanya nini?
Akasemaje? Akaulizwa, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti na damu ya ndugu yako inanililia,
inanililia kutoka katika ardhi, kutoka katika ardhi.
kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi,
Basi sasa umelaaniwa wewe
katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
katika ardhi imefumbua kinywa chake, ndiyo, ndiyo,
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
ndiyo.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Asante sana. Aya hii ambayo tumeisoma inaeleza kifo cha pili ambacho ni kifo cha kimwili. Kifo hiki cha kimwili kimetokea mara baada ya kifo cha kwanza cha kiroho ambacho Adamu alikufa kwa kutokumsikiliza Mwenyezi Mungu, kwa kula tunda alilokatazwa. Wakafa kiroho, wakawa hawana uchaji wa Mungu tena. Wewe ukijiona hauna ibada, haijalishi nyumbani, haijalishi msikitini, haijalishi kanisani, ukiona hauna ibada ujue umekufa. Kifo cha kwanza ambacho ni kifo cha kiroho. Na kifo cha pili ndio tunamuona huyu Kaini anamuua ndugu yake kwa wivu, kwa sababu alitoa sadaka na Mwenyezi Mungu akaitakabari. Choyo kimesababisha mmoja kumuua ndugu yake, na hivyo hiko ni kifo cha pili, kifo cha kimwili. Hivi kifo ni matokeo ya nini? Kifo ni matokeo ya dhambi. Soma nami katika kitabu cha Warumi sura ya 6 aya ya 23. Kifo ni matokeo ya dhambi. Twende msomaji wangu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mwenyezi Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kumbe malipo ya dhambi ni mauti. Yaumul kiyama, wote wanaotenda madhambi watalipwa mauti ya milele, na kifo ni mshahara wa dhambi. Kifo ni nini? Unaweza kuwa unajiuliza kwamba kifo ni nini? Nataka kukueleza maneno haya ya kwamba hakuna uhai bila ya pumzi. Pumzi zikitoka hakuna uhai. Hivyo naweza kusema kulingana na swali hili ya kwamba kifo ni nini. Soma nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 25. Kifo ni nini?
Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu,
Yeye Mwenyezi Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba
kana kwamba anahitaji kitu chochote,
anahitaji kitu chochote.
kwa maana ndiye anayewapa wote uzima
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote.
na pumzi na vitu vyote.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayetoa pumzi. Mimi hapa muhadhiri ninahubiri kwa sababu nina pumzi. Pumzi hii ikitoka mtaniita maiti, na mnaweza kunifanyia chochote mnachoweza kunifanyia kwa sababu sijui kinachoendelea. Zaburi naye kitabu cha Nabii Daudi inasemaje kuhusiana na kifo ni nini? Zaburi 146 aya ya 4. Soma pamoja nami kitabu cha Nabii Daudi hiki, Zaburi sura 146 aya ya 4.
Pumzi yake hutoka,
Sasa mwanadamu anapokufa, maandiko yanasema pumzi yake inatoka. Aha.
hurudia udongo wake.
Anarudi katika udongo wake. Aha.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Ndiyo. Siku hiyo mawazo yake yote yanapotea. Mwanadamu anapokufa pumzi inatoka. Sasa inakwenda wapi? Tutaona katika maandiko yanatuambiaje. Manake kuna watu wanasema ya kwamba wanaamini pumzi inapotoka Mungu ameweka ghala, na ndio maana utasikia Mwenyezi Mungu warehemu maiti wetu na Warehemu wote kwa jumla. Amin, amin, amin. Na wengine wanasema Mwenyezi Mungu iweke pema peponi roho yake huyu maiti. Haya maneno yanazungumzwa kwa ajili ya mtu aliyekufa. Tutaona maandiko yanatuambia nini, ya kwamba je, Mwenyezi Mungu ana ghala ya kuweka roho za watu? Mwenyezi Mungu ana hifadhi ya roho za wanadamu au la? Naomba urudie tena hiyo aya kama hujatoka ndugu yangu, ya Zaburi 146 aya ya 4, kabla sijaendelea mbele katika somo langu hili.
Pumzi yake hutoka,
Pumzi yake inatoka.
hurudia udongo wake.
Huyu mtu anarudi katika udongo.
Siku hiyo mawazo yake yapotea,
Siku hiyo mawazo yake yote yanapotea. Hakumbuki nilizaliwa lini, hakumbuki nini kimenifanya nife, hakumbuki benki aliacha kiasi gani fedha, hakumbuki niliacha watoto wangapi, hakumbuki mke wangu au mume wangu nimemwachaje, hakumbuki. Leo tulipokuwa katika maziko pale Mwanakwerekwe, mchungaji aliyekuwa anatoa maelekezo ya ile maiti alisema kwamba huyu mama kabla hajafa alipika chakula vizuri, akawapa watoto wake wakala, na walipokuwa wamekula akawatoa nje, akafunga mlango wake. Baada ya kufunga mlango wake, akaandika karatasi barua, akamwambia mme wangu, kwa heri, nimekuachia zawadi katika begi. Mama wa watu akala dawa, akachukua ile neti akajinyonga, akafa. Watu wanakuja wanakuta mama amekufa. Baba alipoangalia ile karatasi akaenda katika begi, anakuta kweli dawa. Lakini hata kama ungemuuliza kwa nini umefanya jambo hili, asingekuambia chochote, kwa sababu hakumbuki chochote, hakumbuki chochote. Mawazo yake yote yamepotea, hawazi kitu chochote. Je, mbinguni kuna ghala ya kuweka roho za wafu? Nataka kulijibu hili swala. Wewe ambaye unaamini ya kwamba mbinguni kuna ghala. Unajua leo wanadamu wanaamini ya kwamba kuna uwezekano maiti anapokufa anakwenda sehemu anaita pagatori, na akipelekwa sehemu inaitwa pagatori, hii ni sehemu ya kupata adhabu. Na baada ya hapo wanaamini ya kwamba huyu mtu anaweza akafanyiwa dua, akafanyiwa maombezi, akatolewa pagatori, akapelekwa sehemu njema peponi. Sasa soma nami katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya 7.
Nayo mavumbi
Na mavumbi
kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
yanarudi katika nchi kama yalivyokuwa mwanzo, nayo roho inamrudia Mwenyezi Mungu Yeye ndiye aliyeitoa kwa kumpulizia mwanadamu puani.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Ndivyo alivyofanya. Sasa wewe unayefikiria kwamba kuna ghala, hilo fundisho ni la Ibilisi aliyesema hautakufa hakika. Mungu amesema utakufa hakika. Ndio Bwana Yesu aliwahi kuonesha mfano alipokuja hapa duniani kwa mujibu wa Qur'an, ya kwamba alionyesha mfano namna Mwenyezi Mungu au yeye alipokuwa anaumba, kwa sababu Yasua Almasia yeye ndiye muumbaji, akawaonesha wanadamu kwa mujibu wa imani ya msahafu wa Qur'ani. Nitasoma Surat Imran sura ya 3 aya ya 49. Surat Imran sura ya 3 aya ya 49 inasema hivi: na ni